Asifiwe. Tunaendelea kumshangilia Bwana katika siku hii ya leo. Ni mwendelezo wa siku 70 za maombi, mada yetu kataa kufa. Na tunaendelea kuangalia tena katika siku ya leo kivipi tunaweza tukakataa kufa. Tunaendelea kuona mifumo mbalimbali. Hata jana kwa wote ambao mnafuatilia siku ya leo tunayo mada yetu pia inayosema kataa kufa. Ili ukatae kufa ni lazima uelewe ya kwamba uwe na ufahamu ya kwamba uwepo wa Mungu upo kwenye maisha yako. Hili Enoch alijifunza kwenye maisha yake, uwepo wa Mungu alielewa upo kwenye maisha yake. Ni kosa kubwa sana kusema wewe upo peke yako kwenye maisha haya, maana sio tu kwamba uko peke yako, kuna malaika ambao wapo wanaokulinda. Sio malaika tu, kuna Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu mwenyewe yupo katika maisha yako anayekulinda. Na niwakumbushe tu ya kwamba hata ukifa kuna malaika wa kaburi ambaye atalinda kaburi lako hadi kufufuliwa kwako. Nikupe habari njema, kataa kufa. Tunaendelea leo. Wewe kataa kufa kwa kuwa na ufahamu wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Kataa kufa. Kuna watu wengi leo wamekata tamaa, wamekunywa sumu, sio tu hivyo, wamevunjika mioyo, sio tu hivyo, wameacha imani. Shida sio kwamba hawaelewi, ni kwa sababu wameona uwepo wa Mungu haupo kwenye maisha yao. Ni kwa sababu wakati mwingine wametenda baadhi ya dhambi na kushuhudiwa na shetani ya kwamba hiyo dhambi wewe itakutafuna tu kwenye maisha yako. Nikuambie tu habari njema ni kwamba katika mwendelezo wa siku 70 hizi za maombi, Mungu yuko karibu na wewe kwa viwango ambavyo wewe haujui. Haleluya! Mungu yuko karibu na wewe. Kwa nini uendelee kuteseka katika hii dunia? Wakati mwingine mpaka uhitaji kitu fulani kiwe karibu na wewe, au uridhiki tu na huyu Mungu ambaye amesema ya kwamba atakuwa pamoja na mimi, pamoja na wewe hadi ukamilifu wa dahari. Au uridhiki na huyu Mungu? Katika siku ya leo unaendelea kukumbushwa hili, ili wewe usife, ukatae kufa kiroho kwanza, baada ya hapo kimwili. Kitu cha msingi ni kwamba nikumbushe, haijalishi utakufa kimwili, haijalishi utakufa kiroho, nikumbushe ya kwamba ni salama zaidi kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu, ni salama zaidi katika maisha yetu tukiwa katika mstari wa Mungu na tukiwa zaidi. Nikumbushe hili, sio tu tuonekane watu wa Mungu, ni tuonekane ya kwamba sisi tuna Mungu maishani. Kuna saa tusionekane tu ya kwamba ni watu wa Mungu, lakini tuonekane tuna Mungu maishani. Nikumbushe hili, maombi sio tu ni ya saa, maombi yabadilike yawe ni hali ya moyo. Kama moyo ambavyo unadunda, ndivyo ambavyo Enoch alikuwa katika maisha yake. Maombi yakawa pumzi, na baada ya hapo Mungu hakumwacha. Biblia inashuhudia Mungu alimhamisha Enoki, si kwa sababu alimtumikia sana Mungu, ni kwa sababu alikuwa na connection na huyu Mungu. Niukumbushe, maombi sio swala la dharura, maombi sio swala la mzaa mzaa, ifanywe kabisa kwa utulivu na kwa unyenyekevu mkubwa, ndio salama yangu na salama yako. Baada ya kufanywa hivyo, hakika kufa kwako kiroho utakuwa unasikia tu ya kwamba kuna fulani aidha amerudi nyuma. Lakini unaposikia hivyo, kama uko hai kiroho, muombee. Acha bivu, acha unafiki na kumuongea pembezoni. Muombee huyo mtumishi wa Mungu, muombee huyo mtoto wako, muombee huyo mme wako, muombee huyo mke wako, muombee huyo jirani yako, muombee huyo mshiriki mwenzako. Hiyo ndio salama. Hiyo ndio salama. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa siku ya leo, sante kwa kutuwezesha, sante kwa kutusikiza, sante kwa kunena nasi, sante kwa kuendelea kutufunulia yaliyo makubwa katika maisha yetu. Kiukweli Bwana, Roho wako Mtakatifu akatawale katika mioyo yetu. Tumekataa kufa kiroho kabisa. Shetani tumemtangazia raivu, ajalisha atakuja kivipi. Mungu wa mbinguni, tuimarishe kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Mungu wa mbinguni, tuimarishe kwa uwezo wako Bwana. Mungu wa mbinguni, tuimarishe kwa mamlaka yako Bwana. Mtazamaji huyu usimwache, na asife kiroho na hata kimwili, hata kama atakufa kimwili, lakini Bwana kiroho afe akiwa salama na akiwa hai. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Bwana akubariki sana.